Loss Report. Changamoto gani umekumbana nazo wakati unaenda kutoa taarifa polisi ili kupata karatasi ya upotevu wa mali maarufu kama Loss Report? Alafu utakuja kutuambia. Kwa kuwa utatueleza huko changamoto ambayo umekumbana nayo, basi na sisi tutakuwa na mjadala hapa ndani kuhusiana na jambo hilo punde si punde. Kwa sasa hivi ni kujuze kwamba wenzetu wa RITA ni wakala wa usajili, ufilisi pamoja na udhamini. Wapo zao katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Viwanja vya Sabasaba bwana, wengi tumevizoea kuvita viwanja vya Sabasaba, lakini jina lake halisi ni viwanja vya Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa pale. Wapo pale, wana banda lao na wanafanya shughuli zao, wanazihamishia pale kwa muda, ikiwemo kusajili na kutoa vyeti. Kwa hiyo waweza kwenda tu na shilingi 10,000 kama ada ya cheti, lakini pia nenda na viambatanisho ambavyo vitakuwezesha kuweza kupata cheti cha kuzaliwa. RITA watakupa cheti kwa haraka sana pale ukishaenda na hivyo viambatanisho pamoja na ada ya cheti. Lakini RITA pia wanatoa ushauri wa kisheria bure kuhusu masuala ya kuandika wosia na mirathi, na wanatoa elimu kwa umma kuhusu huduma zote zinazotolewa na wakala, na pia wanapokea maoni, maswali, ushauri na mapendekezo kuhusu huduma zao. Banda la RITA lipo karibu kabisa na banda la Jakaya Kikwete, kwa nyuma yake tu, na litakuwa wazi kwa siku zote za maonesho ya Sabasaba. Waweza kuwapigia kupitia 0800117482. Hii ni bure kabisa, au tembelea tu tovuti yao na ukurasa wao wa Facebook uweze kuwauliza lolote pale, watakupa maelekezo. Wananchi wote jama, mnakaribishwa pale viwanja vya Sabasaba, mkutane na wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA. Mambo yenu yaweze kwenda vizuri tu bila tatizo lolote. Narudi dakika chache sana zijazo, na tutakuwa na mazungumzo hapa ndani.
Many beats on the beat, baby. Ah, yeah. Mwanaume sema neno, bali matendo. Uliniamuru kupenda, maana wewe ni upendo. Draw me closer, unijaze upendo, isiwayemuumiza, ni ulinde wake moyo kwenye yetu ndoa, wewe nguzo. 'Cause who finds a wife finds a good thing. Give me wisdom to protect this love. He who finds a wife finds a good thing. Give me wisdom to protect this love. This is my prayer, Ama's prayer. This is my prayer, Ama's prayer. 'Cause she saying yes, I, yes I do. 'Cause she saying yes, I, yes I do. This is my prayer. This is my prayer. Umeniamini kamweka kwangu mikononi, na kuomba busara nisiwahi muacha kisani. Nitakuwa msimamizi na wake mlinzi, nambembeleza akitokwa machozi, ila mimi mwanadamu peke yangu siwezi. Kwenye yetu ndoa, wewe uwe nguzo. He who finds a wife finds a good thing. Give me wisdom to protect this love. He who finds a wife finds a good thing. Give me wisdom to protect this love. This is my prayer, Ama's prayer. This is my prayer, Ama's prayer. 'Cause she saying yes, I, yes I do. 'Cause she saying yes, I, yes I do. This is my prayer. This is my prayer. Make me a problem solver, not a problem causer. Make me a problem solver, not a problem causer.
Ibibazo bye bizaba ibyanjye, agahinda ke kazaba kanjye, ibyishimo bye bizaba ibyanjye, amahoro ye azaba ayanjye. This is my prayer, Mama's prayer. This is my prayer, Mama's prayer. Oh, she said yes, I. Yes, oh, she said yes, I. Yes, this is my prayer, Mama's prayer. This is my prayer, Mama's prayer. Oh, she said yes, I. Yes, oh, she said yes, I. Yes, this is my prayer. This is my prayer.
Mikocheni, Dar es Salaam ndipo mahali tulipo, twasikika kupitia 88.1. Hii ni kwa wale waliopo jijini Dar es Salaam, lakini twasikika pia Morogoro 103.1 na maeneo mengine mengi sana hapa nchini Tanzania, lakini online popote pale utakapokuwepo duniani, hata kama upo Egypt kule Cairo, waweza kutusikiliza tu kupitia www.eastafricaradio.com ama tune in at EastAfricaRadio. Nipo na Makrina Siovelwa kama kawaida, hajatoka bado, hajasikia njaa, make huwa ananitoroka mara kwa mara kwenda kunywa chai.
Mark underscore Tanzania kwenye IG.
Lakini pia nipo na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Gabriel Makungu. Huyu ni mkuu wa kitengo cha ICT. Lakini pia nipo na inspekta msaidizi wa polisi Godfrey Kapinga. Huyu anahusika na database. Database kwa Kiswahili tunasema
Mfumo wa kielektroniki, mfumo wa IT.
kuna jina moja rahisi zuri sana la Kiswahili
Okay.
Kanzidata.
kanzidata, ndio nilikuwa nalitafuta hilo, kanzidata.
Sasa yule wa mwanzo ni Mukungu.
Mukungu. Majina ya Kibantu ya bibi uyatamke vizuri asubuhi. Gabriel Mukungu, mkuu wa kitengo cha ICT. Sasa hawa wote bwana wako hapa kwa ajili ya kuzungumza na sisi kuhusiana na Loss Report. Watu wakipotelewa na mali zao wanahitaji kikaratasi ambacho huwa kina kama taarifa ya kupotelewa na mali ili kuweza labda kurejeshewa kama ni laini ama muda mwingine tu uweze kuitumia kama kihalalisho kwamba hii mali wewe haupo nayo tena. Sasa kumekuwa kuna mambo mengi kweli kweli. Kwanza karibuni sana bana, karibuni studioni kwetu.
Asante sana, asante.
Karibuni sana. Sasa tuanzie hapa. Kwa nini raia akipoteza kitu kuna umuhimu wa kupata loss report, na loss report yenyewe ni nini? Mara kama kuna mwananchi tunaweza tukawa tunamwacha asubuhi hii tukiwa tunatumia lugha hii.
Asante ndugu mtangazaji. Loss report ni kibali ambacho kinatolewa na jeshi la polisi baada ya mwananchi kuwa amepotelewa na mali yake. Kwa mujibu wa sheria anatakiwa akaripoti kituoni, alafu kituoni sasa ndio wanampa hiyo karatasi ambayo inaonyesha kweli wamethibitisha kwamba hiyo mali imepotea. Hiyo ndio maana ya police loss report.
Na kwa nini kuna umuhimu wa raia kufanya hivyo? Akipotelewa mali aje atoe maelezo, mpatie loss report.
Hiyo ilikuwa inasaidia kwamba si kila mtu anayedeclare kwamba amepoteza. Inawezekana kawa na udanganyifu, anataka kuthibitisha kwanza kwamba hiyo alipotelewa na hiyo mali. Kwa hiyo kwa vile sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunalinda raia na mali zao, lazima tujihakikishe kweli kwamba huyo mtu alipotelewa, na ni jukumu letu Tafuta hicho kitu kilichopotea. Kwa hiyo kuliweko taratibu kwamba lazima ikishapotelewa uripoti kituo cha polisi. Kama itahitaji pia upelelezi zaidi utafanywa, lakini kwa vitu ambavyo vitakaothibitishwa kwamba vimetolewa na vimepotewa lazima itolewe taarifa kutoka jeshi la polisi.
Na nisaidie kitu kimoja, mtu akipoteza simu yake ya mkononi alafu asitoe taarifa polisi kwamba amepoteza, alafu mtu ambaye ameichukua ile simu akaitumia kwa ajili ya kufanya uhalifu, anakuwa anaingizwa kwenye kutenda kosa kwa sababu tu alipoteza mali na kutoa taarifa polisi.
Kwa vile simu ilikuwa ni ya yule aliyepoteza na alikuwa ni mmiliki halali, huyo kama hujatoa taarifa haitaweza kujulikana vizuri kwamba ni yule yule alikuwa na simu amepoteza au ni yule aliyeiokota. Kwa hiyo kukilia hilo, ndiyo maana huwa sharti ukatoe taarifa kituo cha polisi ili polisi wajidhihirishe kwamba kweli si wewe ambaye unatumia ile simu kutenda kosa. Kwa hivyo itakuwa imesaidia sana na yule aliyekuwa amepoteza simu, ili kwa kusaidia jeshi la polisi liweze kufuata utaratibu na kuchunguza tujue exactly kwamba hiyo kweli simu alipoteza na ilitendwa na mtu mwingine.
Kwa hiyo anaweza kushikiliwa kwa muda wakati mkitafuta kujiridhisha na nani mtumiaji hasa wa simu kiuhalifu.
Yeah. Ili aweze kusaidia jeshi la polisi tupate kufikia.
Kwa kiufupi anakuwa matatizoni.
Yeah, wakati uchunguzi unaendelea.
Mtu akitoa taarifa kwamba amepoteza kitu, jeshi la polisi huwa mnachunguza ama huwa tu mnamwandikia kile kikaratasi kwamba umepoteza, tunaandika maelezo, jina, umepoteza wapi, lini, thamani yake, alafu tunakupa karatasi unaondoka. Huwa kuna uchunguzi unaendelea au huwa mnatoa tu ile hati kama kuweka kumbukumbu sawa kwamba kuna mtu kapoteza kitu?
Huwa tunachunguza, lakini kuna zingine ambazo kama kweli mtu anakuja kutoa tu taarifa kwa ajili kama ito police Loss Report tunampa, lakini huwa tunachunguza.
Sawa, huyo ni Gabriel Mukungu, mkuu wa ICT, wa kitengo cha ICT. Ameanza vizuri kwa kutueleza kinagaubaga kuhusiana na maana ya report, loss report, police loss report na umuhimu wake wa kuweza kuhakikisha kwamba unaipata unapopoteza mali. Sasa twende kwenye kiini cha mazungumzo ambacho ni kizungumkuti ambacho raia wengi wanasema wanakipata wanapohitaji loss report. Zipo circumstances ambazo raia anaenda kwenye kituo cha polisi A kwenda kujiandikisha kwamba amepotelewa na mali, mathalan chuo kikuu cha Dar es Salaam, amepoteza mali yake, lakini anaambiwa nenda Magomeni usalama kalipie, alafu urudi tena kukamilisha loss report yako hapa kituo cha polisi chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa nini kuwa kunatokea vitu kama hivi? Unaripoti kituo A umepotelewa na mali, unaambiwa nenda kituo kingine kalipe, urudi kituo A.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mwanzo tulichokuwa tunafanya ni kwamba kuna vituo ambavyo vilikuwa vimepata authorization kutoa hizo police loss report. Kwa mfano kuna vituo vingine ambavyo vidogo vidogo viko pembeni kwa ajili ya kusaidia wananchi, lakini havina mamlaka ya kutoa police loss report. Kwa hiyo hicho ndicho kilichokuwa kinatokea. Lakini kama kituo kama labda Oysterbay, Magomeni kwa mfano, hivyo vina kibali cha kutoa police loss report. Lakini katika kuboresha majukumu hayo pia katika jeshi la polisi tuliona kwamba nadhani kuna haja sasa ya kutumia mifumo ambayo tuiweke online, sio kwamba mwananchi mpaka aende hivyo vituo tu. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba tulianza kutengeneza mfumo ambao umetengenezwa na jeshi la polisi ili Online, ili mwananchi hata asipokwenda kwenye hicho kituo anaweza akapata police report bila kwenda kuripoti kituoni, kwa baadhi ya vitu ambavyo tunaona havina thamani kubwa kulingana na hali jinsi inavyokuwa inabadilika.
Wa online huo.
Jeshi la polisi sisi wenyewe Tuliamua kutengeneza mfumo ambao unaitwa LOMIS. Lakini ili upate itabidi utype H T T P
Akiwa online hapo kwenye search engine yake anaandika
S H T P S, unaweka koloni, alafu unaweka slash mbili za kulala mbele, alafu unaandika L O R M I S, unaweka dot T P F, unaweka dot G O, unaweka dot T Z. Hizo zote ni herufi ndogo. Kwa hiyo kwenye search engine hapo, kwa mwananchi ambaye ana simu ya kawaida ya ambayo ina Android ambayo wanaita smartphone,
Ndio.
kwa kutype hayo maneno kwenye search engine pale katafunguka ka web ambako kametengenezwa na jeshi la polisi.
Ni lazima asachi hiyo moja kwa moja au anaweza kwenda kwenye tovuti labda ya jeshi la polisi alafu akakuta kuna eneo ambalo linampeleka mpaka huko.
Kwenye hiyo issue ya Loss Report.
Ya hilo bado linaunganishwa, lakini ukiacha hilo ya website, lakini pia kama ana internet, ukiacha simu yake, kama ana kompyuta, kama hapo na kompyuta ina internet, unaweza ukataipu hayo maneno niliyoyataja.
Ndio.
Hiyo web itafunguka, alafu itakupeleka kujaza taarifa zako. Ukishazijaza itakupeleka sehemu ambako utakuwa unaombwa kuingiza kitambulisho cha kitambulisho chochote utakachokuwa nacho. Tumesema hata kama una kitambulisho
Unaingiza nini sasa? Unaingiza namba za hicho kitambulisho.
namba za kwa sababu kitambulisho kina namba. Lakini pale labda nielezee vizuri ni kwamba kama una kitambulisho cha taifa umepotelewa vitu vidogo vidogo, kwa mfano simu, line ya simu, vyeti vya kawaida tu hivi au benki, ukiweka namba ya kitambulisho cha taifa, utaprinti police loss report bila kwenda kituoni,
Kwa vitu vidogo vidogo kama
vidogo vidogo vile kama line ya simu, ka vyeti vya mfano labda vya shule na kadhalika na vitambulisho.
Kwa utajaza maelezo alafu
Yes, yani mfumo unakuelewesha ukishaingia pale, ndugu mtangazaji, ukishaufungua huu mfumo utakuwa unakuelewesha ya
una printi. Unaweza sasa kuitumia kwenye maeneo husika.
yale ambako unahitaji, yale kusababisha kwamba ukatoe taarifa kwamba umepotelewa kitu fulani. Kama umepotelewa na simu, utaenda kwenye kampuni ya simu na hiyo police report yako ambayo umeprint bila kwenda kituo cha polisi. Lakini sharti liliweka pale, lazima uingize namba ya kitambulisho cha taifa.
Taifa. Na
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, pale utaona vitu vingine ambavyo hatujavisema. Kwa mfano, labda umepotelewa na kadi ya silaha, kadi ya gari, kadi ya nyumba, mashamba. Yale ndio tumeona kwamba huyu arudi kituo cha polisi kwa ajili ya approval. Na ukiona hata kama kweli upotevu wa vitu nilivyotaja hivi, silaha, gari, ni chache mno. Kwa hiyo ndio tuliona kwamba mfumo huu utakuwa unasaidia wananchi kirahisi. Kwa hiyo ukisha kamilisha hivyo, whether una vitu ambavyo vinatakiwa uende upate approval ambavyo nimevitaja kama kadi ya nyumba, ya gari, au vile ambavyo havihitaji, mwananchi atatakiwa alipie shilingi 500 tu. Shilingi 500 hiyo unailipia baada ya kukamilisha kujaza hizi fomu, utatuma, kuna sehemu inakuonyesha kutuma, alafu utapata control number kutoka kule hazina. Kwa hiyo control number hii hapa utaenda ulipie pahala popote pale.
Sasa kidogo hapo kuna mwenzetu mmoja na alienda kutoa taarifa kituo kimoja cha polisi, lakini akaambiwa bwana, hapa ni taratibu kwamba anaacha pale 500 anaenda benki tena analipia 500.
Kwa ajili ya kupata hiyo lost report. Alafu akishatoka benki tena arudi na ile receipt kituo cha polisi kwa ajili ya kupata lost report. Sasa utaratibu hapo unakuwaje?
Huo sio utaratibu wa jeshi la polisi.
Mm.
Utaratibu ni kwamba kama ukishaingia kwenye mfumo ni kama ilivyokuwa zamani, lakini tumebadilisha sasa hivi wananchi wa apply online. Lakini wale wanaosema kwamba unalipia kituo cha polisi shilingi 500 afu unaenda benki 500, huo sio kweli.
Mm.
Ukweli ni kwamba ukishalipia ile shilingi 500, kwa sababu umeshapata control number, umeenda kulipia popote pale, either benki kwa kutumia ile control number uliyoipata, au ukalipia Tigo Pesa au M-Pesa, ni shilingi 500 ile ile ambayo tayari sisi huku na hazina watakuwa wameshaona tayari kwamba hii hela imeshalipa shilingi 500 ambayo ndio ulikuwa unalipia kwa ajili ya kupata police loss report.
Mm.
Kwa hiyo mwananchi ukishalipia hiyo, na mfumo wetu unavyosema kama ulikuwa kwenye mfumo wetu una uwezo wa kutoa hiyo nini, hiyo police loss report. Kama nilivyokuwa nasema kwamba kwa vitu vidogo vidogo hivi umelipia huko huko umepata hiyo police loss report, unaenda kupata service ambayo ilikupeleka uka-apply kwa nini? Kwa police loss report.
Mm.
Sasa tutarejea hapa uniambie pia kwa nini baadhi ya vituo ambavyo wananchi wanaenda kupata huduma ya police loss report wanaambiwa mwisho wa huduma ni saa 7 mchana.
Saa 7.
Maki hii limejitokeza sana. Sasa sijajua limekaaje, utakuja kutuambia.
Bongo Flava Top 20.
Kwenye Bongo Flava Top 20 Jumamosi iliyopita.
Namba 3.
Namba 3.
Kwenye Bongo Flava Top 20 Jumamosi iliyopita.
Namba 2.
Namba 2.
Hello, it's me again, Mr. Burudani. Take away the pen. Pole kwa kuchelewa, si unajua foleni. Nawapa vidonge kutuliza complain.
Kwenye Bongo Flava Top 20 Jumamosi iliyopita.
Namba 1.
Bongo Flava Top 20 kila Jumamosi saa 4 hadi saa 6 mchana.
Bongo Flava Top 20 EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Ndani ya studio zetu bado tupo na Senior Assistant Commissioner of Police, Kamishna mwandamizi msaidizi wa polisi Gabriel Mukungu ambaye ni mkuu wa kitengo cha ICT pale jeshi la polisi, lakini pia tupo na Inspector msaidizi wa polisi Godfrey Kapinga. Godfrey Kapinga, upo kimya tu, wafuatilia mazungumzo bana.
Nitachangia.
Sawa.
Ukiniuliza nitachangia.
Ehe. Sasa hem tuambie bana, polisi bana, wananchi akienda amepotelewa na umeporwa simu, simu yako inaanza kutumika kwa ajili ya kuomba watu hela. Contact zako zile zinatumiwa na mwenye simu kuomba hela na uhalifu mwingine, lakini mwananchi hawezi kuifunga ile line ya simu kwa haraka kabla hajakamilisha kupata loss report.
Mm.
Loss report akienda polisi anaambiwa bana, mwisho wa huduma saa 7. Hili linatokana na nini labda?
Labda hilo tuliweke sawa. Hiyo ni kauli ya kupotosha.
Upotoshaji.
Mm.
Jeshi la polisi linafanya kazi kwa muda wa masaa 24. Huduma zipo kwa muda wa masaa 24. Kwa hiyo ya kwamba sijui huduma ya polisi report inakomea saa 7, hiyo si kweli. Ieleweke kwamba jeshi la polisi linatoa huduma masaa 24.
Huduma zote.
Huduma zote. Na waliweka hivyo wakiwa na maana. Sasa fikia kama hiyo mtu amepoteza hiyo kadi yake, mtu anakuja kwamba kuisitisha, nataka police report, mtu anazuia kwamba ni masaa 7, ni masaa 24. Kwa hivyo tuwaombe wanaopotosha hivyo warekebishwe, iwe isomeke kwamba tunatoa huduma masaa 24 ili wananchi wetu waendelee kupata amani.
Mm.
Kwa hiyo hilo liko hivyo, ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo bwana, hapo ukienda kituo cha polisi ukaambiwa saa 7 sasa hivi sisi hatufanyi kazi ya masuala ya lost report, anatakiwa achukue hatua gani sasa? Anaweza kuwasiliana na nani? Maana yake malalamiko yameshakuwa mengi.
Sana.
Tutachukulia hatua za kinidhamu.
Na hiyo mwananchi anaweza akatoa taarifa wapi kwamba bwana mimi nimeenda kwenye kituo X kwa ajili ya kupata utaratibu, nimeambiwa mwisho saa 7.
Mfano namba zetu mkienda kwenye vituo vya polisi vyote vina namba za wakubwa wote zimeorodheshwa pale, mpaka IGP, RPC, OCD wote huwa zimeorodheshwa.
Mpaka IGP.
Kwa hiyo ndio maana zimewekwa pale. Kwa hiyo ukiona unapotoshwa hivyo, lazima chukua hizo namba, toa taarifa, tutachukua hatua.
Sawa, kwenye hilo asante kwa kuliweka hivyo, kwa sababu kulikuwa kuna vituo vingi vya polisi ambavyo vinatuhumiwa hivyo na wananchi. Sisi hatujathibitisha, lakini wananchi waliopata huduma huko wanasema hivyo. Kwa hiyo kama limekaa hivyo ulivyoeleza, basi nafikiri wananchi nao wataweza kulisimamia hivyo kuhakikisha wanapatiwa huduma. Imrani Esia kutoka Mlungu, Singida amesema yeye amepotelewa na vitu vyake mpaka sasa hivi hajavipata. Akienda kituo cha polisi anaambiwa aandike barua PPF, akienda PPF anaambiwa anaenda polisi, anashindwa kuelewa aende wapi. Sasa nafikiri PPF ni muhusika wa kitu ambacho kimepotea. Hili unaweza kulifafanua labda?
Ya, kama nilivyosema tangu mwanzo, amepotea na vitu vyake, si ndio?
Kadi zake.
Sisi upande wetu wanaohitaji ni polisi report.
Loss report, yes.
Ndio.
Tumeshatoa huo mfumo ambao uko online.
Kwa hiyo ajaze tu.
HTTPS, unaweka colon, unaweka slash 2, alafu unaanza L O R M I S,
O R M
naanza L L O R M I S, unaweka nukta TPF, unaweka nukta go nukta TZ.
Okay.
Go.tz.
Yeah.
.tz.
Hii labda pia mtangazaji tuifafanue vizuri. ROMIS ile ni kifupi cha Loss Report Management Information System. TPF ile ni Tanzania Police Force. GO hiyo ni government, T ni TZ, Tanzania. Kwa hiyo tusaidieni hilo kwamba akishaijaza ile kama tulivyosema, inampeleka mpaka vitu ambavyo tumeorodhesha pale, atatoa shilingi, atapata control number, ataenda kulipia shilingi 500.
Okay, sawa.
Police report itatoka ikiwa na logo ya polisi alafu na sign ya fund ya GP. Kwa hiyo ataipeleka kule akapate hicho alichokuwa na kihitaji kwa hao watoa huduma ambao wamepoteza vitambulisho vyake bila hata kwenda polisi.
Bila hata kwenda polisi. Haya, sawa. Sasa kwenye ukurasa wetu wa Facebook kupitia EastAfricaRadio tuliuliza swali pale, changamoto gani unakumbana nazo wakati unaenda kutoa taarifa polisi ili kupata karatasi ya upotevu wa mali, yani loss report. Tuko na jeshi la polisi, uliza nao watakujibu hapa. Sasa maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli. Dennis Buhanza anasema kwamba changamoto ambayo yeye yuko Musoma Tanzania, changamoto ambayo huwa anaipata wakati wa kupatiwa loss report ni kwamba kufuata barua ya mwenyekiti wangu ambapo niko nje ya mkoa wangu, ikitokea huwa inanipa mawazo sana. Kwa hiyo anasema mpaka aende akafuate barua ya mwenyekiti wa mtaa wake. Umeona? Lakini kutoka Goms Dar es Salaam anasema yeye mimi sijawahi sikia polisi kwa ajili ya kufuata loss report, ila nikipata muda kidogo nitafika. Sasa huyu wa Moshi Tanzania, kuna lugha ambazo pia polisi wanazitoa sio nzuri. Mfano huyu anasema kwamba unazungushwa kwanza kupata hiyo loss report, alafu pia baadaye wanakuambia vitoe maelekezo namna ya ulivyopoteza vitu vyako, alafu mara unaambiwa mlevi, mara unaambiwa unakosa umakini. Kwa hiyo pia watu wanalalamikia lugha za polisi hizo.
Haya, mwingine anasema kwamba shida ni kwamba wako askari ambao kutoa elimu kwa raia inakuwa ni vigumu sana, yaani wanaona si wajibu wao kabisa. Sasa hao raia watatoa hizo sheria au utaratibu wa kupata hiyo loss report? Umeona eh? Huyu ni kutoka George Safari kutoka Dar es Salaam. Lakini huyu anasema nilifika kituo cha polisi mkoani Geita kutoa mashtaka, nikaulizwa nafanya kazi gani, nikaulizwa nina kipato gani, na wakati huo tatizo halihusiani. Kwa kifupi, kituo cha polisi cha mkoa wa Geita wapo kwa maslahi binafsi na sio kwa ajili ya wananchi, na sikupatiwa msaada wowote ule. Lakini mwingine akasema changamoto ya kwanza ni kupotezewa muda kituoni ukiwa umesimama bila hata ya sababu maalumu. Pili, wanakuhoji kwa vitisho kama wanahoji jambazi, kiasi kwamba unaweza ukawa unatetemeka wakati unatoa maelezo. Tatu, polisi ukienda unaonekana kama mhalifu na wanasahau kuwa wewe ni mteja kama wateja wengine. Anasema kwa leo yanatosha. Na hili ndio tatizo kubwa wengi wanalalamikia sana yani.
Naam. Labda uweze kurespond kwenye hayo ambayo yameibuliwa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukianza na la kwanza kwamba yule alipotezewa Musoma huyo kwamba afuate barua ya mwenyekiti. Mfumo wetu unaruhusu kweli uweke kitambulisho, namba ya kitambulisho, lakini kama ana kitambulisho chochote kile, either driving license au kitambulisho cha taifa, chochote kile kitambulisho kinamruhusu mfumo wetu ule kuingiza bila kwenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Lakini pia tukaona kwamba vitambulisho hivi anaweza asiwe navyo. Huyo ndio ambaye anaenda kwenye mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tungekuwa naye tungemuuliza kwamba una kitambulisho kipi baada ya kwenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo akishapata hicho kitambulisho, kama nilivyoeleza tangu mwanzo, mfumo huu kama ana simu yake ina application ya internet au ana rafiki yako kama hapa ambavyo angeweza kusaidiwa kwamba hapa na kompyuta yenye internet, angeweza kajaza kama ni categories za vile vitu ambavyo havitakiwi kwenda kituoni, akapata police report moja kwa moja. Kwa hiyo pale tunachoweza kukiona ni kwamba nadhani uelewa wa huu mfumo bado haujawa mkubwa kwa wananchi. Kwa hiyo nitakalowaomba ndugu watangazaji hapa ni kuhakikisha kwamba labda tuitangaze huu mfumo ili ueleweke vizuri kwa wananchi. Kwa sababu ukiwa na huu mfumo, hata wewe sasa hivi hapa ndugu mtangazaji unachukua na unaingia na unapata polisi yako loss report. Alafu nikienda ile lugha za ulevi na zinazotolewa na polisi wakati wanataka kutoa huduma, lakini mwananchi amekuja kuomba police report, na Geita askari wanadiriki kusema kwamba unafanya kazi gani na mshahara gani. Pia wanahoji kama majambazi au wahalifu.
Yaani una hiyo, yani na lugha wanayotumia ni ya vitisho.
Kama mwananchi kweli umeenda kwa nia kupata police report na unaona kabisa unazungushwa kwenye haki, nimeshasema kuna namba za viongozi ziko kila kituo cha polisi. Ni kutoa taarifa ili tuchukue hatua haraka, kwa sababu mfumo uko wazi na mwananchi anataka kupata huduma. Sasa mnapozungusha hivi, kwa sababu sisi tulichokipeleka vituoni vyote ni hii niliwatajia https://romis.tpf.go.tz. Kwa hiyo tuitegemea kwamba mwananchi akishaangalia pale kama hajaelewa anaweza akaelewa pale akaanza kujaza. Lakini pia tukasema inawezekana hizi huduma zikawa nani kwamba asipate pale, bado kuna sehemu ya kila kituo kwenda kwa wasibu akaandikiwa. Akishaandikiwa pale ni police report inatumwa kule hazina, anapata control number, anaenda kulipia para popote pale, kucheki kwamba ameshalipia hajalipia. Kwa mfano hizi post zote zinazotumia trafiki au kwake pale, yeye akirudi anacheki anakuta mwananchi ameshalipia, anapata huduma. Kwa hiyo tusingetegemea kwamba kama kungekuwa na uelewa wa haraka, tusingetegemea kwamba wananchi wangeweza kusumbuliwa kiasi hiki.
Asante. Na Dickson Kiwayo kutoka Dodoma anasema kituo kikuu cha kati Dodoma kimeweka tangazo kabisa la loss report mwisho saa 7. Kwa hiyo tafadhali fuatilieni. Dickson Kiwayo kutoka Dodoma hapa ametuma ujumbe wake. Maoni ni mengi sana kuhusiana na jambo hili. Naona hata Isaya Sambo pia ametuandikia hapa, anasema utaratibu wa polisi ni mzuri.
Ila kusiko na mitandao ya internet jamani, tutafanyeje? Amelalamikia kwamba wangekuwa wanaokoa muda bila kwenda polisi, lakini kuna maeneo hayana mitandao. Evarist B Mroso kutoka Mbezi Kimara na yeye anasema vituoni ukali, analalamikia ukali. Kwa hiyo maoni karibia yanafanana tu. Labda kwa kuhitimisha kwa hili walau kwa dakika moja hivi, kwa sababu muda wetu nao umekwisha kabisa.
Sasa hapo hapo Charles, amalizie pia weekend amfanye kazi, maana kuna mtu hapo anasema Ijumaa alipotelewa na simu akaenda Central tena akaambiwa muda wa umeshaisha na weekend hawajawahi hawafanyi kazi, kwa hiyo aende Jumatatu. Yeye kapoteza simu Ijumaa.
Kama tulivyokwisha kusema, mfumo huu sasa hivi uko online na tumeonyesha kwamba kuna wakati unaweza ukaprinti bila kwenda kituo cha polisi. Kwa hiyo mfumo uko online ni kitu ambacho tunatakiwa tupeane uelewa tu wa pamoja. Kama ambavyo ungeweza ukaapply hapo ukapata police Loss Report, bado tunafanya kazi masaa 24 kwa sababu mfumo uko online na kuna, kama nilivyosema, kuna vitu vingine ambavyo hutakiwi kwenda kituo cha polisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huo mfumo unafanya kazi. Ya Dodoma amesema tutafuatilia. Lakini pia pasipo na internet, hiyo pasipo na internet tumesema kwamba tumeweka pia mashine ambazo ziko kwa wahasibu kila kituo. Kwa hiyo kama hapa kuna internet bado ataenda pale, watamwandikia, itatuma hazina, atapata control number, ataenda kulipia pahala popote pale. Na uzuri wa mfumo sasa hivi sio kama zamani unarudi kituo hiki, unaweza ukaapply ukiwa kwenye gari, ukaenda ukalipia kituo, ukalipia uko kwenye simu yako kama kuna hela, ukaenda ukapata huduma hiyo bila kwenda kituo cha polisi.
Mm.
Sasa muone mfumo wetu ulivyo mzuri kwa kuweza kusaidia wananchi.
Okay.
Kwa hiyo ni uelewa ambao labda nataka tuupeleke kwa nguvu kwa wananchi na waweze kupata huduma hii kama tulivyokusudia kuwasaidia wananchi wetu.
Maliza?
Yeah.
Haya, asante. Nilikuwa na wageni wawili hapa kutoka Jeshi la Polisi. Nipo na Senior Assistant Commissioner of Police SACP Gabriel Mukungu, mkuu wa kitengo cha ICT, akiwa amesindikizwa na Inspector msaidizi wa polisi Godfrey Kapinga, tukizungumza nao kuhusiana na Loss Report. Kapinga hajazungumza, lakini tunadhani tukiwaita tena kwa mara nyingine atapata nafasi ya kuzungumza. Abdulaziz Mrisho Mgawe naona amefika hapa tayari kwa ajili ya habari za michezo. Tuwashukuru sana jeshi la polisi. Ma kuna kitu?
Yeah, tulikuwa na kitu Kapinga.
Asante sana. Nilijua bana mimi ningepewa chance kidogo kuongea, lakini naona muda umeshaenda.
Ndio.
Mm.
Ila nilikuwa kwanza ningependa ni summarize maongezi tuliyofanya hapa. Kwanza kabisa tunao mfumo alikuwa anausema afande, huo wa Loss Report uko online kama hiyo link aliyowapa hapo. Huo kazi yake unawasaidia wananchi kuweza kujaza hiyo ripoti yao online. Kwa hiyo kama utaweza kwenda kwenye huo mfumo wa kutumia kompyuta au simu yako, unaweza kuomba simu ya mtu akusaidie, utaweza kujaza kwenye hiyo fomu online. Ukishajaza utalipia. Kwa hiyo baada ya kujaza ile fomu utapata namba pale, ni bila ID au control number, inaanza na 99108 afu inafuatana na namba nyingine nyingine nyingi kama 12 vijumla. Kwa hiyo namba utaitumia, utaenda kufanya malipo kama unavyofanya malipo mengine ya serikali. Kama umeshakukamatwa na traffic ukakatiwa ile ticket ya barabarani ile, ukienda kulipia na hiyo unalipia hivyo hivyo. Na nadhani makusanyo yote ya serikali yanalipiwa kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo ukienda kama ni TTCL Pesa au ni Tigo Pesa au ni M-Pesa, utachagua pale namba 5 malipo ya serikali, basi utaingiza hiyo namba hapo na utalipia shilingi 500 tu. Ukishalipia, kwa wale ambao wamepoteza SIM card, kadi za benki au vitambulisho na walijaza hiyo fomu yao kwa kutumia kitambulisho chao cha taifa, kitambulisho cha NIDA, hao hawatakuwa na haja ya kutembelea kituo cha polisi. Kwa hiyo watarudi tena kwenye hiyo poto, wata search, wataingiza hiyo control number yao na namba yao kitambulisho, watakuta ile loss report yao iko pale. Wanaweza wakadownload wakaendelea. Ila kwa wale ambao wamepoteza vitu vingine ambavyo sijavitaja hapo, au ni lazima wafike kituo cha polisi kwa ajili ya uchunguzi na maelekezo mengine. Ila hiyo pia lingine la kuongeza ni kwamba hiyo loss report sio lazima udownload. Ukishailipia na ukishaipata pale sio lazima uidownload. Hiza tunawaomba watu wa huduma, yani watu wa huduma kwa maana ya kwamba mitandao ya simu, mabenki na wengineo wa NHIF na nani na nani, kwamba sasa hivi jeshi la polisi limeanzisha huu mfumo wa online. Kwa hiyo loss report inatolewa online. Maana yake ni kwamba mwananchi hana haja tena kuja na ile karatasi. Kwa hiyo akija pale kukutoa msaada, mtu kapoteza simu line yake ya Tigo, akifika Tigo msimwambie tena arudi polisi kupiga muhuri sijui kutoa nani, hapana.
Ndio.
Akija tu anahitaji tu kuja na ile control number yake na kitambulisho chake alichokitumia basi.
Akifika pale, nyie watu wa huduma mnaweza pia mkaja kwenye hii poto yetu ukasearch pale, ukiingiza ile control number na kile kitambulisho utapata ile taarifa pale, unaweza ukaidownload kama unahitaji kuitumia kwa matumizi yako mengine, lakini sio lazima mwananchi aje nayo. Kwa hiyo tungeomba watu wa huduma muwasaidie, muelewe hilo, msiwarudishe wananchi kwamba ati hiyo loss report nyinyi hamuitambui, iko online.
Waelewe hiyo.
Lakini pia tulishatoa press conference muda mchache, muda mwingi uliopita, nadhani mwezi uliopita, kwamba kwa wale watu wa huduma ambao wana mifumo ya kielektroniki wawasiliane na jeshi la polisi ili tufanye integration. Tukifanya integration, maana yake mwananchi akija pale akiingiza tu control number yake, ule mfumo wa mtoa huduma utawasiliana na jeshi la polisi moja kwa moja na tutaweza kuverify hiyo loss report moja kwa moja bila kumsumbua mwananchi. Kwa akikupa tu ile control number yake utaingiza pale, itakuja jeshi la polisi itakupa taarifa zote ambazo wewe mtoa huduma unazihitaji. Kwa hilo pia ni la msingi sana.
Sawa.
Na kuhusu lile loss report ilikuwa nasema mwisho saa 7, ile ilikuwa ni zamani na ilikuwa ni saa 7 kwa sababu kama alivyosema afande hapa, wahasibu wetu walikuwa wanapatikana kwenye vituo vikubwa tu vya polisi. Ila sasa hivi kwa sababu mfumo uko online, maana yake ni kwamba mhasibu hahitajiki tena. Kwa hiyo loss report unaweza ukajaza mwenyewe ukiwa nyumbani, sio lazima uende kituo cha polisi. Lakini hata ukienda kwenye kituo chochote baada ya kujaza unalipia kwa kutumia simu yako au kwa kutumia benki. Kwa hiyo ni muda wote, hata usiku unaweza ukalipia hata saa 2 za usiku. Kwa hiyo hiyo ya kwamba sio mwisho saa 7 haipo tena.
Asante Inspekta msaidizi wa polisi Godfrey Kapinga, na dondoo za michezo na Abdulaziz Mrisho zinafuata.
East Africa Breakfast, dondoo za michezo. Dondoo za michezo.
Abdulaziz Mrisho Mgawe Wamba, kiungo mwenye uwezo wa kuchukua na kupiga mitupo kwa miguu yake yote miwili, lakini pia akitoa pasi za visigino zenye macho. Sasa hivi hataki kabisa kuitwa jina la yule mzee yule.
Mzee Kilomoni. Sasa hizi unaweza ukaniita Baba Nasri.
Baba Nasri.
Unaweza ukaniita Baba Nasri. Na watoto wawili sasa hivi.
Ala.
Watoto wangu wana majina mawili, Nasri na Samir.
Ndio.
Kwa ndio iko hivyo.
Kwa hiyo Samir Nasri kachukua familia yako.
Kabisa kabisa.
Bana, Samir Nasri moja kati ya viungo mafundi sana ambao dunia imewahi kubarikiwa nao.
Samir Nasri. Yeah. Kabisa kabisa. Bana, dondoo za michezo kwa haraka haraka tu ni kwamba usiku wa jana ulikuwa mbaya sana kwa timu ya taifa ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla baada ya kupoteza bao 3-0 kutoka kwa Algeria. Mabao ya Islam Slimani mnamo dakika 34, Adam Ounas dakika 39 na 46 yakaifanya Tanzania kutoka katika michuano ya AFCON bila kuwa na ushindi hata wa mchezo mmoja.
Imetoka patupu.
Imetoka patupu na wanaifuata rekodi ambayo babu zetu ama wanasema baba zetu waliiweka mnamo mwaka 1980 ambako walikwenda kushiriki michuano hii kule nchini Nigeria wakipoteza michezo yote. Kwa hiyo unaweza ukaona Mwanaafrika Mashariki mwenzetu pia Kenya alipoteza bao 3-0 dhidi ya Senegal, mabao ya Ismail Sali dakika 63, Sadio Mane dakika 71 na 78 kwa mkwaju wa penalty. Na mechi za mwanzo kabisa za mapema ilikuwa ni South Africa dhidi ya Morocco wakipoteza 1-0 mnamo dakika 90, bao la Morocco likifungwa na Mbark Boussoufa dakika 90. Lakini Namibia wakakubali kichapo cha bao 4-1 kutoka kwa Ivory Coast, magoli ya Max Alan Gradel dakika 39, Seri Daya dakika 58, Wilfried Zaha dakika 84 na Max Alain Gradel dakika 89. Kwa hiyo mashindano hayo kwa siku ya jana unaweza kuwa umepata matokeo, lakini mechi za leo ni kwamba Benin dhidi ya Cameroon saa 1 usiku, wakati Guinea Bissau dhidi ya Ghana saa 1 usiku, lakini majira ya saa 4 usiku ni Angola dhidi ya Mali saa 4 usiku, Mauritania dhidi ya Tunisia saa 4 usiku. Ni michezo ya kundi E na F na ndio itakuwa michezo ya mwisho itakayoamua timu 12 ambazo zitakwenda kwenye hatua ya 16 bora, lakini pia zile 4 kama best losers. Mpaka sasa hivi Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo wako pale juu katika wale best losers, wanaweza wakapata nafasi ya kwenda katika hatua ya makundi. Lakini mpaka hivi sasa ukiangalia kundi A, Egypt ana pointi 9, Uganda pointi 4, DRC pointi 3, Zimbabwe pointi 1. Kundi B, Madagascar pointi 7, Nigeria pointi 6, Guinea pointi 4, Burundi hana pointi.
Kundi C, Algeria pointi 9, Senegal pointi 6, Kenya pointi 3, Tanzania hajapata pointi. Kundi D, Morocco pointi 9, Ivory Coast pointi 6, South Africa pointi 3, Namibia hana pointi. Na kundi E, Mali pointi 4, Tunisia pointi 2, Angola pointi 2, Mauritania pointi 1. Na kundi F, Cameroon pointi 4, Ghana pointi 2, Benin pointi 2, Guinea Bissau pointi 1. Bana, hizo ndo habari za AFCON, lakini mengi zaidi ni saa 6 mpaka saa 7 mchana. Gouza Chuma, rais wa mashabiki wa kandanda Tanzania, atakuwepo hapa, lakini baadaye saa 11 dondoo za michezo na saa 2 usiku ni kipenga ya EastAfricaRadio, Penga ya EastAfricaRadio, Penga